Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Wakongwe, leo hii tupo na mzee wetu Mohamed Said. Karibu sana mzee Mohamed.
Asante bwana.
Mzee Mohamed Said, kwa historia yake ni mzee wa makamo ambaye alizaliwa miaka 73 iliyopita katika jiji la Dar es Salaam, kwa kipindi hicho ikiwa ni makao makuu ya koloni la Mwingereza, na amefanya kazi katika taifa hili la Tanzania kwa takriban zaidi ya miaka 40. Mzee Mohamed amesoma katika vyuo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Amesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia amesoma katika vyuo vya Uingereza kama Wales, UK,
University of Wales, University of Wales Cardiff.
University of Wales, University of Wales, na kitaalam yeye ki professional ni mtaalamu wa masuala ya marine na amefanya kazi bandari miaka yote ya utumishi wake kwa serikali. Lakini ukiacha na mambo mengine mengi ambayo amefanya kama kutumikia taifa, Mzee Mohamed ni mwandishi wa vitabu. Ni mwandishi wa vitabu na makala na nyingi zinaangazia historia ya nchi.
Na makala.
Ameandika kwa mfano kitabu kimoja katika vitabu vyote 10 ambao pamoja na makala ambazo ameziandika, mojawapo ni The Life and the Times of Abdul Wahid Sykes,
Abdul Wahid.
ambao wote mnafahamu mchango wa familia ya Sykes katika kupata uhuru na kujenga taifa letu. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo kinaangazia historia ya maisha ya mwanamke shupavu na hodari katika kupigania uhuru wa Tanzania, Mama Mohamed Bibi Titi. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wa mzee Mohamed hapa, maana yake sasa tutatumia nafasi yake, uwepo wake na maarifa yake alionayo, na ndio maana tunasema ni kisima cha wakongwe kuweza kuchota yale yote ya msingi. Lakini kipindi chetu kitaangaza angaza zaidi, kwa sababu sisi ni watu wa haki za binadamu. Tutataka kujua kwa undani ni mambo gani ambayo marehemu Bibi Titi ameyafanya ambayo yanahusianishwa au yanalandana au yanalingana na masuala ya haki za binadamu. Tunafahamu kabisa wazi kwamba Bibi Titi ameshiriki katika harakati za kutafuta uhuru, kitu ambacho kutafuta political independence maanake ni haki za binadamu tayari, lakini kuna mambo mengine mengi pengine mzee atasimulia. Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza mnamsikia mna taarifa ya Bibi Titi, huyu ni mama yetu mkongwe ambaye amezaliwa mwaka 1926, miaka mingi iliyopita, na kufariki mwaka 2000 hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi ndio tutakwenda kumsoma zaidi. Nadhani nisimalize uondo kwa sababu yupo ambaye atakwenda kuisimulia kwa undani zaidi. Kwa hiyo nikukaribishe zaidi katika kipindi chetu cha Kisima cha Wakongwe, na kipindi hichi tunaangaza zaidi historia ya Bibi Titi, na tukiangaza tukijaribu kuangalia zaidi na kudodosa zaidi mchango wake katika masuala yanayohusu haki za binadamu, hasa kipindi hicho ambapo taifa ilikuwa inapata iko katika harakati za kutafuta uhuru na baada ya kupata uhuru. Karibu sana mzee Mohamed. Labda tuanze tu kwa wewe kwa ufupi kumwelezea historia ya Bibi Titi, jinsi alivyoingia kwenye harakati miaka hiyo wakati tunatafuta uhuru, walau kumzungumzia miaka yake ile ya awali kabisa, ilikuwaje kuwaje, akaingia, alikutanaje na Mwalimu Nyerere na vikundi vyote vilivyokuwa vinapambana na kutafuta uhuru wa Tanzania. Labda tuanzie huko mbali.
Ole,
Ndio, ndio.
hilo swali nimelichukua, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hili siku zote mimi najiuliza, Bibi Titi kasoma mpaka darasa la 4, na kumegusia haki za binadamu. Kufika darasa la 4, mwari kisha vunja ungo. Miaka ile ukoloni ile, wazee mwambia kuna kwenda shule hapa, ukae ndani hapo usubiri mume. Jambo kama hilo leo alitokea, na kama kuna mzee atathubutu kufanya hivyo atajikuta kapandishwa mahakamani.
Ni kweli.
Nadhani Bi Titi alikuwa akizungumza haya, roho yake inamuuma, kwa sababu alikuwa anajua ni dhulma gani Kafanyiwa. Titi, ukitaka kumjua ukubwa wake, ukitaka kujua kichwa chake, utizame ile mambo ambayo alifanya. Titi na Aba Sykes, mdogo wao wa mwisho akina Sykes hawa, Abdu Ali afakuja basi, wampishana miaka 3 tu. Titi 26, Abbas kazaliwa 29. Sasa mimi nazungumza na bwana Abbas, anasema sisi 54 tushaunda tano, Titi tunaye, na katika wazungumzaji wetu sisi wakubwa katika tano walikuwa watatu. Sheikh Suleiman Takadiri yeye ndo anapanda kwanza kumtambulisha Mwalimu Nyerere kwa wananchi, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa hajulikana na watu, unajua wakati wala hakuwa wanamuita mwalimu. Na nitakuja kuhadithia ile jina la mwalimu Titi ndio alimpa jina, nitakuja kuhadithia baadaye, kumjulisha Julius Nyerere kwa watu. Alafu anapanda Titi Mohamed kuzungumza, akimaliza mwisho sasa, maana ndo grande finale inaitwa ile kubwa ile. Sasa tunapanda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, asema hii ndio ilikuwa ratiba yetu katika mikutano yote. Asema siku nyingine sisi tuko Mnazi Mmoja pale, siku za mwanzo zile za harakati, tuko chini ya jukwaa, na nikwambia jukwaa si kama zile, sio majukwaa kama hayo mnayoona leo haya. Hicho kijukwaa cha miti tu kimejengwa kwa kicho. Asema mwalimu anamwambia Titi, Titi, mimi bwana leo sijisikii kuzungumza. Wakati mwingine mwalimu anaishiwa na maneno, anakuwa hoi. Titi, panda wewe uzungumze, panda uzungumze. Asema sawa. Anasema Titi atapanda, atazungumza. Basi ananiambia, na nitakwambia neno lenyewe alikuwa anatumia, alikuwa alilotumia bwana Basi kwangu mimi. Akisema mnashuka sehemu Mwalimu Nyerere anachukua Q C U E, sijui kwa Kiswahili utahitaji. Anasema yale alizungumza Titi ndio na kwa maneno yake yeye akipanda anazungumza yale yale. Titi alikuwa na intellect, akili ya kiasi hicho.
Sawa.
Lakini vipi alikuja tano? Alikuja John Hatch hapa. John Hatch ni mbunge chama cha Labour Party. Na Labour Party, ndani ya Labour Party kulikuwa na chama ndani ya chama, Fabian Society, nadhani wakijua, au ni kushoto ndani ya kushoto. Umekwenda kwenye mkutano wa tano tena, kaja John Hatch, Mwalimu Nyerere yupo Dar es Salaam, kaenda Musoma. Siku zile wanaanzisha tano, John Hatch akaja. Hata tano wakawa wanafanya maskhara katika kuwazomea Waingereza. Wanasema sisi tumeleta mgeni mzungu hapa, tuko Waingereza hapa, mgeni wetu sisi tano, Waingereza tutashinda nini? Wale Fabian Society walikuwa na Fabian Colonial Bureau inashughulika na mambo ya makoloni, wanawatia moto tano, daeni bwana nchi yenu, sitakusaidieni, daeni sitakusaidieni kule, mtapata nchi yenu hii. Hawatakalia nchi za watu bwana hii. Ndio wakati ule ndio wanasema kuna wind of change, upepo umebadilika. Sasa John Hatch katazama na mkutano, haoni wanawake. Sasa jioni umemfanyia dhifa. Zamani dhifa zote, dhifa maana yake party, wanafanya na toglo. Na siku zile walikuwa hawaweki dhifa zao, walikuwa hawaweki pombe. Ni chai, biskuti, sambusa na vinywaji baridi. Kwa sababu wengi wa katika tano walikuwa mashehe. Sasa John Hatch akamwambia jamaa mmoja anaitwa Schneider Plantan. Schneider jina lake ni Abdullahi. Ndio pale mwanzo nilikwambia kuwa hawa walikuwa Wazulu hawa. Yeye baba yake alikuja hapa na Von Osman kuja kupigana na jeshi la Uingereza la Ujerumani, kupigana na Bushiri. Schneider, sasa John Hatch anamwambia Schneider. Schneider alikuwa fluent kwa Kijerumani. Unajua ukishajifundisha lugha moja ni rahisi sana kujifundisha lugha ya pili. Wote wale kina Christ au baba.
Ya pili.
Schneider, wote wakisema Kijerumani wakisema na Kiingereza. Aka Schneider, nyinyi mnafanya chama cha siasa, mko wanaume watupu, mzee, mtafanikiwa nyinyi? Asema sisi Labour Party kura nyingi sisi tunachota akina mama, anzisheni hapa wingi ya kina mama, wekeni kitengo cha kina mama hapa bwana. Ndo akamfuata Bi Tatu Binti Mzee. Bi Tatu Binti Mzee akiishi mtaa wa pili ambapo mimi nikozaliwa. Sasa bwana, mimi nadhani katika hili mtu ambaye anaweza kufanya kazi hii tumpate Titi, kwa sababu Titi tayari yeye alikuwa katika vyama vya Lele Mama. Wengine Lele Mama wanaweza kujua Lele Mama ilikuwa ni vyama vya wanawake. Dar es Salaam zamani hapa kulikuwa na vyama vya kina mama na vina majina mbalimbali. Utakuta Bomba Kusema, utakuta Alwatan, Egyptian, mpaka Tabora kule kuliko sehemu zote za Waswahili vyama vitavikuta. Kulikuwa na Nujum Al-Azhar, Saniyat Al-Hubbi, yani ndugu wanaopendana. Na hivi vyama ilikuwa kama kuna harusi nini wanajitokeza kuimba nyimbo na nini na nini. Sasa Titi ndo akachukua hii hadithi ya Titi, nadhani watu wengi wanajua, tunaja kurudia. Titi kahutubia mikutano hii miwili, hajaona sura ya Nyerere, hamjui Nyerere, kasikia tu kwa president wa tano. Na walikuwa wanafanyaje basi kupata wanawake? Titi ndo anatajika sana, lakini lazima uelewe kama Dar es Salaam ni mji wa Waislamu na wanawake wa Kiislamu mahali pao wapi? Jikoni na uani. Nikisema ua, nyumba za zamani unajua mbele kunakuwa na nyumba afu kunakuwa na ua. Kule ni sehemu ya wanawake, wanaume wakae uani, wanaume wanakaa barazani. Kumtoa yule pale aje Mnazi Mmoja pale asimame mbele ya wanaume halikuwa jambo rahisi, halikuwa jambo Ni jambo gumu, kwa sababu zile mila zile zenyewe zilikuwa zinakinzana na hili.
Rahisi.
Mtoto wa kike akasema mbele ya wanaume, azungumza mbele ya wanaume, adabu gani hiyo? Na wanaume gani kutoka kumsikiliza mwanamke? Huu ndio ukweli wa huko tulikotoka. Siku moja nilikuwa nazungumza hivi hivi na sisi tunachukulia kuwa ndio watu wa tumeendelea. Na mzungu na tena huyo mwanamke alinijibu akaa pembeni, namwambia mtu, kaambia bwana mwanangu wa kike yule bwana, mashallah hodari bwana, lakini ndio mwanamke huyu mama bwana. Akaambia bwana unasemaje? Lakini mwanamke, lakini akaambia lakini mwanamke, yaani mwanamke astahili kuwa na akili. Pale pale kajua leo nimenasa hapa, huyu baba kanijaje, na msichana mdogo kwa umri alikuwa mdogo kidogo mimi. Akasema mwanamke ndo nyinyi ndio mna fikra zile kuwa mwanamke yule atakwenda kuolewa, bwana nilete kahawa nipikie hiki eh? Nikamwambia babako samahani, sikuwa na maana hiyo, na maana kuwa sasa nababaisha tena. Akasema wacha hiyo, sote sawa sisi. Sasa kulikuwa na mama mmoja anaitwa Bichiku binti Saidi Kisusa. Bichiku alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Sharifu Abdallah Omari Atas Waarabu. Bichiku yeye alikuwa Mnyamwezi mama. Bichiku Mwafrika, Atas Mwarabu, alikuwa mumewe. Bichiku amewapita wale wote kwa umri. Sharifu Abdallah Atas na kina Sykes ni jamaa. Abu Sykes alikuwa ndo market master wa Kariakoo market ile. Hii nafasi ilikuwa ya mzungu mmoja akiitwa Brian. Alipoondoka ikazi Uingereza wakampa Abdu akawa market master.
Na collector wa ushuru pale alikuwa Sharifu Abdallah Tasi. Sasa TANU ndo ishaanza, na nataka nikueleze kitu kingine ambacho watu wengi wajui. TANU nguvu nyingi sana ilitiwa na kina Sykes. Sasa tunamzungumza Titi, vipi Titi aliweza kuhamasisha na kuhamasisha watu?
Kuingia TANU. Na ile kuingia TANU.
Titi yeye Mdengereko, watu wa Rufiji huko. Mamake Abdu yeye alikuwa anaitwa subhanallah. Unajua wakati mwingine
Bibi Nyaturu, mama yake ni Nyaturu au bibi yake?
sio huyo atakuwa bibi yake
Bibi yake Bibi Nyaturu.
na yeye alikuwa ni Mdengereko, kwa hiyo wanahusiana na Titi.
Sawa sawa.
Ikawa kuna ule ujamaa, kama kesho wanataka kufanya mkutano wa hadhara, wanakutana ile kamati ya ndani ya TANU. Huyu mama kitwa mamake labda kitwa Bi Mluguru, Bi Mluguru Biti Musa. Wanakutana nyumbani kwa Abdu Sykes. Nyumba yake ilikuwa mtaa wa Sikukuu na Stanley, wakati ule ukaitwa Stanley. Sasa hivi walibadilisha jina, unaitwa Maxim Bwana, lakini kile kibao hakijawekwa. Pale wanakutana, anakuwepo Bi Tatu Biti Mzee anakuwepo mama mkewe Sharifu Atasi, Bi Muumru kenda zile yale majina yanakuwa yanapotea.
Yanapotea ya. Ya, lakini kimsingi hapo ni kupata ile namna gani Bichiko kutusaidia hapo namna gani Bi Titi aliweza kuingia kwenye TANU, yani yale mazingira ambayo kuingia kwa TANU mpaka wanakutana na mpaka anakutana na Nyerere.
Bichiku Biti Saidi Kisusa. Na anakuwepo na Bi Halima Hamisi, anakuwepo na Bi Hawa Biti Maftah, nakutana pale na Abdu Sykes ndo yuko pale na mkewe Mama Deza Kitwa, jina lake ni Bi Mwamvua.
Ndio.
Haya kina mama, kesho mkutano, vimbwenga gani mtafanya pale kujaza uwanja ule? Kwa sababu nia ya TANU ilikuwa kuonyesha kwanza mshikamano, chama kina nguvu, Waingereza waone, UN waone kama mambo yanakwenda pale. Na jambo wakilishika kina mama, kina mama wana ari
Sawa sawa.
Wao walikuwa na sehemu yao maalum wanakaa wanawake. Hata kama nitakuonyesha picha za zamani utaona ile sehemu ile. Pale ndio zilikuwa zinatoka zile nyimbo za lele mama, hongera mwanangu, hongera, zinatoka pale. Mwalimu atakupanda kwenye jukwaa hapo, na wakianzisha wale, uwanja mzima unaimba ule. Zinakuja, mheshimiwa twakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Mzee Mtemvu alipata kunambia, akasema nyimbo hii alikuwa haimbiwi mtu yoyote hii. Mheshimiwa tukupenda sana, hii anaimbiwa Nyerere akipanda pale, ndio inaimbwa nyimbo hii. Na wanasema mwalimu alikuwa akisikia ile nyimbo, ule uwanja uki Nyie hamjapata kuona taarabu eh? Sio taarabu za sasa hivi, ile ya asilia.
Ya siku hizi.
Si wanapiga vyombo pale wanaimba, alafu kuna sehemu wanaita chorus, kuitikia. Huku kuna wanawake waimbaji wanaitikia ile, na kule kwa wasikilizaji kule wote wale kina mama wanaitikia yale mashairi yote wanayajua hapa. Raha sana ukiona hiyo.
Sawa sawa.
Basi wakianza kuimba kule na kule wanaitikia. Hivi ndo Titi alivyoweza kuhamasisha umma, kwa sababu yeye jemedari mmoja kaja na jeshi, wasema kaja na kijiji kizima, wanawake wote wale pale kweli wanamfuata Nyerere, lakini wanamfuata Titi.
Na taarifa zinasema aliweza kupeleka karibu baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa UWT, manake ndo huyo Huyo mbunge wa Leba, umesema mwanasiasa wa Leba John Hatch alipendekeza kuanzishwa kwa UWT na baadaye kama vile zinaonekana alifanikiwa kuleta wanawake zaidi ya 5,000 kwa kipindi hicho, ni wengi kujiunga na TANU.
John Hatch. Ngoja nikwambie, katika misiba mikubwa ya historia ya TANU, Bi Titi alikuwa kafungua mlango tu, kawafungulia wanawake wenzake kwa bwana we, inaonekana na waume zetu wametupa ruhusa. Nitakwambia kitu kimoja tena, hii kaniambia mjukuu wa mzee Rupia anaitwa Joyce Rupia, kasema Mohamed, mimi nimezungumza na babu yangu mzee John, anasema sisi tuliambizana katika TANU, jamani, sisi tumepata jeshi hapa la kina mama, ala ala, tuna watu wametuamini na wake zao kuja kwenye mikutano yake. Hawa kina mama wapewe heshima zao, muwaheshimu hawa
Ndio.
Vinginevyo mtavuruga kila kitu. Si kama hawa watu walikuwa hawajui kupanga mipango.
Sawa
Na mzee Rupia alikuwa ni mtu katika wale wote wale kamati ya ndani ya TANU ile, Hamza Mwapachu, Abdul Sykes, Ali Sykes, Dossa Azizi. Rupia ndio alikuwa mzee wao, kwanza tajiri, alafu mtu mzima kuwapita wote.
sawa sawa.
Hala hala wakina mama muwape heshima zao.
Asante sana. Sasa nadhani tumepata hiyo historia namna gani Bibi Titi ameweza kujiunga na TANU na mchango wake katika kuhakikisha kwamba mikutano ya TANU inafanikiwa. Labda sasa utusaidie kujua sasa baada ya kuwa nafasi yake katika TANU imekuwa imeeleweka na tukaenda sasa kwenye harakati za kupata kutafuta uhuru. Labda uhuru tunafahamu kabisa ni harakati ambazo zinaweza kuwa za kisiasa, lakini kwa sisi watu wa haki za binadamu kutafuta political independence au uhuru wa kisiasa ni sehemu mojawapo ya matakwa ya haki za binadamu, political right. Tunapozungumza masuala ya kuondoa ukoloni, maana yake tunataka mataifa yale yaliyokuwa chini ya ukoloni yawe na uhuru wa kujitawala. Zote hizo ni standard ambazo ziko katika mifumo ya haki za binadamu. Kwa hiyo sasa tuangalie mchango wa wanawake na tukimtumia sasa Bibi Titi kama mtu ambaye alikuwa anaongoza hiyo, alikuwa ndio kwenye kichwa madam tayari alishakuwa kuna jumuiya hiyo ya wanawake na TANU ndio imetutafutia uhuru na yeye alikuwa anaongoza jumuiya hiyo ya wanawake. Ni kwa namna gani sasa yeye mwenyewe lakini pia aliweza kuunganisha vipi na wanawake wengine ili wawe sehemu ya kutafuta uhuru? Tunataka tujue hicho kipande kwa ufupi, kwa sababu bado tuna vipande vingi vya kuweza kujua.
Ole ndio nikakwambia Bi Titi alifungwa mlango na mlango ulikuwa umefungwa, wanaume watupu ndio wanakaa.
Ndio.
Ndio jioni akamwambia, ni mnafanya chama cha siasa kumbe mnajifungia wanaume watupu tutapata. Sisi Leba, na Leba wana historia kubwa, sio? Akaambia sisi kura zetu nyingi zinapata kwa wanawake. Nianzisheni kitengo hapo cha wanawake. Ule mlango umefunguliwa. Sasa na kuanzia kusini Lindi kulikuwa na mama anaitwa Sharifa Binti Mzee. Huyu alikuwa mstari wa mbele. Mlango Titi kisha ufungua, kaingia Bi Sharifa Binti Mzee. Huyo ndio alikuwa anahamasisha wanawake Lindi. Njoo Kilwa, nakuja hivi. Pale kulikuwa na Bi Aza. Juzi nimeona katika hiyo kubadilisha badilisha mitaa wamempa mtaa Bi Aza, marehemu sasa hivi. Bi Aza nyumba yake ndio alikuwa mwalimu anafikia. Ipo mpaka leo. Dar es Salaam nishakutajia. Tatu Binti Mzee, Titi Mohamed, Halima Hamisi, Hawa Binti Mafuta na wengine wengi tu. Si kama walikuwa hawa. Hao ndio wanafahamika, walikuwa wanawake wengi. Twende Tanga. Kulikuwa na Bi Amina Makoko. Ifamili.
Labda kwa sababu ya muda bila kuwataja wote, lakini kwa ujumla utusaidie tu kuonyesha kwamba nguvu yake na nguvu ya wanawake iliunganishwa vipi na namna gani ilisaidia katika harakati zile za Mwalimu Nyerere za kutupatia uhuru.
Na
Na kabla tujaenda kuangalia, ndio
ole kama hukuwataja hawa ndio tunarudi kule kule, watakuwa hawajulikani.
hawajulikani. Sawa sawa.
Twende Moshi, Halima Selengia, Amina Kinabo, Mama Biti Maalim, Lucy Lameck. Na hao ndio wakati wa kiongozi mkubwa mpaka waziri Lucy Lameck. Mbeya, Fatuma Matola. Na mpaka unakwenda Bukoba huko unakuta akina Mama Boy, akina sijui mama wengi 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 wengi. Na cha kusikitisha ni kuwa hatujafanya
Utafiti na kuandika.
utafiti kutaka kuwajua akina mama nini ulikuwa mchango. Tunasema tukijuju kama hivi. Naam.
Sawa. Sasa maanake ni kwamba mchango wa wanawake ulikuwa mwingi na sio Bibi Titi peke yake. Lakini kwa maelezo yako ni kwamba taarifa hizi haziwekwi pamoja au haziwekwi hadharani kufahamika kwamba pamoja na kwamba tunamfahamu Bibi Titi, lakini kuna wengine wengi ambao yeye pengine aliwatengeneza au aliwakuta tu katika harakati akasaidia kuunganisha na wakawa na mchango mkubwa, kwa sababu tunataka kuangalia mchango wa wanawake katika kupata uhuru wa taifa letu.
Ole. Ole. Ole.
Ndio.
Hakuna mchango mkubwa kwenye chama cha siasa kama kutoa mali.
Sawa sawa.
Akina Sykes si maneno, ni zile mali zao zotumia ndio zinawapa wao kuwa mara kwa mara tunawataja.
Ndio.
Tabora kuna kina mama wawili hawa. Mmoja anaitwa Nyange binti Chande, alitoa nyumba nzima ifanye ofisi ya TANU. Watu wanaogopa kuweka TANU kwa nyumba zao, yeye akatoa nyumba nzima, Nyange binti Chande. Alafu kuna mwingine Zarura binti Abdurrahmani. Huyu Zarura binti Abdurrahmani yeye akishirikiana na Germano Pachi. Germano Pachi katika watu 17 aliunda uasisi wa TANU, kuuza kadi za TANU sokoni. Wakusema wamechangia nini basi, mbona tujue chochangia? Ametoa nyumba Nyange binti Chande, yeye ndio alikuwa mwe custodian. Kadi zinatoka Dar es Salaam 300 400, anakabidhiwa yeye, zinakaa nyumbani kwake.
Sawa.
Siku moja nimeandika katika mitandao hii, mwanaye kaona ile kaniandikia, akasema Muhammad, huyo unamtaja mimi ni shangazi yangu mimi huyo, na mimi ndo kanilea, Zarura binti Abdurrahmani. Akasema mimi ninajua hata kadi shangazi alikuwa anaziweka wapi, chini ya kitanda alichokuwa nalala. Na alikuwa watu wakija pale kata kuandika kadi za TANU, nasema nyumba yote inafungua madirisha na milango ile, anaandika tu kadi za TANU. Baada ya 58 sasa ndo TANU iko wazi kabisa, ishaingia kwenye bunge la Kiingereza Legico. Asema shangazi anakwenda sokoni kuhamasisha wanaume waingie kwenye chama tupate uhuru.
Kwa hiyo kwenye zile chaguzi zilizokuwa zinafanyika baada ya 58, wanawake walikuwa na mchango gani mpaka tunakuja kupata zile kura zaidi na baadaye kupata uhuru?
Kuna mama mmoja Biti Chuma, nyumba yake ilikuwa imepeana mgongo na ofisi ya TANU pale Kariakoo. Yeye ile mkutano wa ndani ya TANU bado 58 hiyo. Ofisi ya TANU uo wake mdogo, hawezi kufanya watu kuenea. Basi yeye alikuwa anavunja ua wake, anaunganisha nyumba yake na nyumba ya TANU, ofisi ya TANU. Mwalimu anakuja pale kufanya mkutano, na yote ilikuwa inafanyika usiku hiyo, kupata utulivu na kupata usiri. Huyu mama huyu katika kuandika, mjukuu wake tena mwanasheria mwenzako Haidar Mwenye Mvua, akaja mpaka nyumbani kwangu akaniletea na picha ya bibi yake, akasema umeona bibi yangu huyo anapiga kura mwaka 70. Huyu mama anasikawawa alikwenda akamwambia, jamani, uhuru shapatikana. Akasema sisi nyumba hii bwana, nyumba yetu bwana, tukifanya mikutano sisi hapa wa kumuondoa Mwingereza. Sasa bwana, kama siku mnafikiria kuuza hii nyumba bwana, kwa hisani zenu mtufikirie sisi kwanza kuinunua hii nyumba hii. Ni sehemu ya historia yetu, mpaka leo iko pale na nyumba.
Sawa sawa. Wanawake ni kundi kubwa la watetezi wa haki za binadamu, lakini wakati mwingine historia haiwatambui, haiwakumbuki.
Nataka nipe ruhusa nikukate kauli.
Ndio, ndio.
Tawi la tano lile Moshi lote lile lilikuwa likiongozwa na wanawake, kwa sababu wale wanawake, unajua wanawake Kichaga hawapendi kukaa nyumbani, lazima wafanye biashara.
Kufanya biashara, ndio.
Wale waliongeza, na inapokuja mchango inapokuja mchango, wale wanawake wote wa Moshi wale wafanye biashara wale ndio wanasema ndio tawi peke yake katika matawi yote ya tano ambayo financiers wafadhili walikuwa kina hawendi kwa mbele ya mume wake, huko tano kwa leo kuna pesa gani, si unataka kutoa mchango wao washatoa, yeye mume atakuja kuongeza tu. Kiwa watu wajui
Kwa hiyo wanawake wamechangia majengo, wanawake wamechangia kuongeza nguvu ya zile shamra shamra, wapiga kura. Wanawake wametoa majengo yao, wametoa fedha zao, wametoa muda wao, wametoa kila kitu kuhakikisha kwamba taifa lina.
kila kitu. Mwalimu alikuwa akienda Moshi analala nyumbani kwa Mama Halima Selengia. Mimi kama miaka miwili iliyopita nilikwenda nikataka nionyeshe nyumba ya Mama Halima Selengia. Bahati mbaya Mama Halima Selengia amekufa, ile nyumba iko kwenye mtaa mkubwa, Main Street. Sasa watoto wa kanisa zile nyumba siku hizi watu wanataka kufanya biashara. Kwa ile mbele pale kote kumevunjwa, umejenga nani frame za maduka. Kwa ile haiba ile nyumba yenyewe zamani ilikuwepo haipo, lakini hiyo sema hii hapo ndo mwalimu alikuwa akifikia, alikuwa analala humu ndani.
Naam, nadhani tumesikia tunapokwenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tumeangazia zaidi kufahamu mchango wa wanawake katika kupigania uhuru wa haki wa Tanzania, wa Tanganyika. Tunafahamu kabisa kwamba kupigania uhuru ni sehemu ya haki za binadamu zile ambazo zilianza kutambuliwa mapema sana baada ya Umoja wa Mataifa kuja na azimio la haki za binadamu mwaka 1948. Kwa hiyo kwa leo tunajaribu kuangalia mchango wa wanawake na tunachukua pamoja na kwamba tunatumia majina ya wale wanawake wakubwa waliotambulika kama kina Bibi Titi, lakini leo Mzee Mohamed ametufungua zaidi kwamba wanawake ni wengi waliokuwa wakishiriki harakati za uhuru na walijitoa kwa hali na mali, kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata uhuru kama taifa. Kwa ujumla wanawake ni watetezi wazuri kama ilivyo hata leo katika maeneo mbalimbali. Tunaona kabisa katika nyanja mbalimbali wanawake wanakuwa na mchango mkubwa sana. Popote pale ambapo panahitaji kuondokana na madhila fulani, panahitaji kupata unafuu fulani, tumeona wanawake. Kwa mfano hata vyama vya siasa sasa hivi wengi wanategemea sana makundi ya kina mama kuhamasisha kupata wapiga kura wengi zaidi. Lakini tuliona hata maeneo yenye changamoto nyingi, kwa mfano kule Ngorongoro tuliona maandamano yale ya kudai maeneo yao, wanawake ndio waliongoza. Kwa hiyo wanawake ni jeshi kubwa, lakini kutokana na mila na desturi na historia wakati mwingine wanasahaulika. Labda tuende sasa baada ya kupata uhuru.
Ngoja nataka niongeze kitu kimoja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mwanzo nikwambia Titi akili yake haikuwa ya kawaida, na nadhani mwenyewe akijua kuwa mimi nimedhulumiwa na wazee wangu, ile kusema kuwa nishavunja ungo basi naolewe.
Ndio, ndio.
Mombasa kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Ismail Bayumi. Huyu Ismail Bayumi, mimi nilipokwenda kuzungumza na Bi Titi akaniambia, Mohamed, wewe huna lolote za kuandika mimi bwana. Mimi watu washaniandika sana bwana. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, nenda Arusha kwa Ismail Bayumi. Nenda kamwambia mimi nimekwambia, akueleze sisi tulifanya nini Mombasa 1957. Huyu kiongozi wa Kenya aliuliwa huyu Tom Mboya.
Tom Mboya.
Tom Mboya alikuwa mtu wake sana Ismail Bayumi. Kwa nini? Ismail Bayumi kijana kutoka Moshi, alikuwa anafanya kazi Mombasa Municipal Council. Hawawezi kufungua chama cha tano cha siasa pale, lakini Waingereza waliwaruhusu kufungua TANU Club. Klabu ni klabu tu, mnafika kwenye klabu, mnazungumza, mnacheza dansi, mnafanya parties na shughuli nyingine, lakini sio siasa. Tom Mboya akamwambia Ismaili, bwana, mzee yuko jela karibu miaka 4 sasa, mwambie bwana Nyerere bwana tufanyie msaada, atuletee Titi hapa bwana, Atusaidie bwana, kimpeni bwana, mzee atolewe jela bwana.
Ismail Bayumi rafiki yake Ronald Ngala, hawa ndio wazito katika zile siasa za pwani hapo. Ronald Ngala yeye ndio alikuwa kama kiongozi, kwa sababu Kenya unajua maybe zaidi ukabila, Wakikuyu Kenyatta wanaye na wengine kina Bill Kagia na nani, huku Ronald Ngala watu wa Mijikenda. Ismail Bayumi akaleta taarifa tano ofisi pale kwa Mwalimu Nyerere, akamwambia Titi, jamaa zetu kule bwana wamekwama bwana, nende bwana kahamasishe au tia hamasa. Sasa ananihadithia Ismail Bayumi uso kwa macho, akaniambia bwana Titi akaja. Sisi klabu yetu ilikuwa ita ile klabu kiitwa Tononoka. Nimekwenda mwaka jana mchana, nimekwenda siku zile yote naipita Tononoka, lakini safari nimekwenda mpaka nikaingia ndani, wakanionyesha sehemu ambayo Titi alizungumza. Akasema hapa ndio Titi alizungumza, na tukafunga spika nje. Tulikuwa turuhusiwi sisi kufanya mkutano hadhara, lakini kwa sababu tumepata mgeni maarufu na watu wanajua kama Titi huko Mombasa, tukafunga, maana ukumbi ulikuwa hautoshi, tukafunga spika nje ili wale ambao hawezi kuingia na wamsikie. Titi akaunguruma pale bwana. Kwanza akawaambia KANU, akasema bwana, sisi tuzungumze na Waingereza hawa kwa maneno mpaka waondoke kwenye nchi zetu. Hatuna haja sisi ya kunyanyua silaha, kwa sababu Wakikuyu tayari Mau Mau walikuwa washanyanyua silaha toka 50 wanapambana na Waingereza, na 50 ile kufika 55 wakaanzisha inaitwa Operation Anvil, kamata kamata ya Wakikuyu wote Nairobi pale na katika nchi nyingine za East Africa, kwenda kuwakamata, kwenda kuwafunga.
Wote hao. Hata nani aliletwa kwenye gereza moja la Loliondo, Kenyatta mwenyewe kule mpakani.
Nasikia? Akasema pili, watu wa Mombasa, fateni mfano wetu, waruhusini wake zenu kutoka kuunga mkono harakati hizi. Sisi tumewaweka Waingereza vidole juu, gumba hivi, wakajua wasimame vizuri. Tuna jeshi la kina mama, watoweni wanawake zenu majikoni waje waunge mkono harakati hizi. Sasa anasema Ismail Bayumi, anasema siku ya pili bwana, tulikuwa na gazeti hapa Mombasa Times, front page wamemtoa Titi. Waingereza ile umependa ile kusikia kuwa kukaja mtu hapa anahimiza usalama.
Dialogue.
Kwa Waingereza sisi tutawatoa kwa maneno tu. Kaambia Titi na Nairobi vile vile, ukahutubia na Nairobi, akaenda Nairobi Pumwani. Ujumbe ni ule ule, hebu acheni wivu. Titi alikuwa ana namna ya kusema, wewe unafurahi kumsikiliza, eh? Unafurahi kumsikiliza. Wasemaji watano walikuwa wawili, kwa pale watatu. Sheikh Suleiman takadiria atafungua mkutano, lakini watu ambao walikuwa na ile eloquence, kipaji kile cha kuzungumza ni Mwalimu na Bi Titi. Wewe hujapata kumsikia Bi Titi akizungumza?
Kwenye clip zipo.
Hey. Mimi wa mke wangu walikuwa wanakwenda kwenye shughuli hizi, kwenye harusi, kwenye nini, na Bi Titi na kuwepo. Sasa bwana Bi Titi akifika pale, Bi Titi zungumza. Ha? Unataka hapa nizungumze mimi? Hapa mpaka kuzungumza mimi? Hapo tangu kuzungumza mashehe wetu hapa. Ha? Mimi mwanasiasa, mimi si mahali pangu hapa. Titi alikuwa manake ni mtu utampenda wewe. Basi aliweka hamasa ile Kenya.
Sawa sawa. Asante.
Ngoja nimalize.
Ndio.
Kenyatta alipotoka jela kaja Dar es Salaam hapa. Tano kamfanyia mkutano mkubwa sana Jangwani, na alisimama akamshukuru Bi Titi.
Sawa sawa. Nadhani huyo ndio Bibi Titi. Tumemsikia sio tu kwamba amefanya harakati za ukombozi au upatikanaji wa uhuru hapa Tanganyika, lakini pia hata nchi jirani ana mchango wake, na kama anavyosema Mzee Mohamed, alikuwa akihamasisha mazungumzo zaidi, kwa sababu duniani nchi nyingi sana zimepata ukoloni kwa njia ya kumwaga damu, na sisi Tanzania tunajivunia kwamba uhuru wetu tumeupata kwa meza ya mazungumzo ambayo Mwalimu Nyerere aliongoza, na sasa tunapata taarifa Zaidi Bibi Titi akiwa amechangia katika njia hiyo ya mazungumzo. Sasa tunakuja baada ya uhuru, labda haraka haraka kwa sababu ya muda, baada ya kupata uhuru sasa, Bibi Titi pamoja na wanawake wengine walikuwa na mchango gani katika kulijenga taifa, lakini pia harakati zingine ambazo zinazungumza masuala ya usawa wa wanawake, masuala ya haki za binadamu kwa ujumla, labda kwa hiyo miaka ya mwanzo hapo mwaka 61 mpaka miaka ya 70
62, 63 Umoja wa Wanawake wa Tanzania, Bi Titi mwenyekiti wa kwanza. Ikawa sasa manake wale chama kile toka mwanzo wanawake walikuwa wamejipatanisha na tano,
ambapo kilikuwa ni UW, Umoja wa Wanawake Tanganyika.
Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Ikawa sasa wanawake ushapata sauti, kwa wanawake tunao kwenye siasa wapo, lakini Mwalimu alikuwa na bana kidogo. Hatuwezi kumlaumu Mwalimu, mbona kachelewa hivi, mbona kuwaweka wengi? Make haya mambo yanakwenda kwa utaratibu wake bwana, asingeweza 55 ile moja kwa moja. Wakawa wanawake sasa wanapata nafasi kidogo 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 kidogo, mpaka leo unaona tunazungumza kuwa tuwe 50 kwa 50.
Na nafasi hiyo ya Umoja wa Wanawake, labda tutaje nafasi alizozitumikia ukiacha hiyo kwa mwenyekiti, na nafasi gani zingine ambazo yeye aliweza kuzihudumia, kuzihudumu akiwa kama kiongozi katika serikali na chama,
Yeye alikuwa mwenyekiti, Akawa mbunge wa Rufiji, akawa amechaguliwa akasimama, akawa waziri mdogo, na ndio akafungua milango ya wengine, nao akawa wameingia kwenye mlango ule, akawa tena mpaka leo unaona tuna rais mwanamke.
kwa kuchaguliwa au kuteuliwa. Na wengine kwa mfano kina Sofia Kawawa wanasikika, wao wanaingia wapi?
Baada ya kutoka yeye akaingia Sofia Kawawa.
Ndio akawa mwenyekiti naye alifuata.
Akawa mwenyekiti Bi Sofia Kawawa.
Aha, okay. Sasa ukiachana na mambo mengine haya ya kisiasa, je, kuna jambo lingine ambalo pengine Bibi Titi alilihimiza katika masuala ya haki za binadamu, kwa mfano usawa wa wanawake, masuala mengine tu yanayozungumziwa, kwa sababu swala la haki za binadamu ni pana, na kumbuka harakati za kukomboa taifa zilipewa kipaumbele wakati tujapata uhuru, lakini mara baada ya kupata uhuru nadhani harakati ziliendelea nyingi tu na mpaka leo zinaendelea. Tunazungumza masuala ya usawa wa kijinsia, tunazungumza masuala ya kwa mfano wanawake, mambo ya 50-50 umesema kwenye maamuzi, vyombo vya maamuzi, lakini kupambana na mila zile ambazo ulikuwa unazizungumza hapa, ambazo Bibi Titi mwenyewe ni mwanga kwa sababu zilimkumba kuolewa katika umri wa miaka 14 badala ya kuendelea na shule. Sasa je, alikuwa na mchango wote katika harakati kama hizo?
Na kwa sababu fikiria kungekuwa hatuna Bi Titi kwenye tano ingekuwaje?
Ndio.
Wanawake wangebakia kule kule walikuwa jikoni. Mchango mkubwa wa Bi Titi ni ile kuonyesha kuwa wanawake wanaweza. Nimekuambia hapa kuwa wasemaji wawili wasemaji wakubwa wawili walikuwa watano, walikuwa wawili, Mwalimu Nyerere na Bi Titi, mpaka uhuru unapatikana. Tafuta mwingine, wewe ndiye huyu mwingine ambaye anaweza, unaweza kumsaidia na Bi Titi. Ile peke yake ilikuwa nadhani hata kina mama anambia wewe soma, fanya, unamwona Bi Titi yule anaongoza wanaume yule. Soma utakuwa kama Bi Titi. Alikuwa mfano. Na ndio mpaka leo manake historia ya Bi Titi haijaandikwa, lakini mpaka leo sisi tunamkumbuka. Na kule kwenye jimbo lake la Rufiji wameweka siku maalum kila mwaka wanafanya Bi Titi Festival. Mimi nimekuwa pale nimezungumza mara tatu, 22, 23 na 24. Historia ya Bi Titi kwa ufupi. Bi Titi sasa hivi manake si, na unaweza kusema kuwa umekuwa ndio mtaji wa wanawake.
Kwa sasa kizazi chote wamekuwa waki icon.
Naam. Chote kuwa huyu ndio aliyetufungulia, ndio aliyetufungulia njia sisi. Vinginevyo tungebakia kule kule tu tunababaisha babaisha.
Kwa hiyo ni nguzo ya harakati zote za wanawake Tanganyika.
Naam, naam. Huwezi kuacha kumtaja Bi Titi. Na ni mtu ambaye kama tulivyosema pale mwanzo. So sasa fikiria Bi Titi angesoma kama alivyosoma Mwalimu, Ingekuwaje? Vile ndio imekuwa vile. Ndio nikakwambia pale mwanzo kukwambia Bi Titi tena hakusubiri kuwa wajukuu zake baba zao wapeleke shule, wao yeye mwenyewe anapeleka Ulaya kusoma, kwa sababu ameitambua ile faida, ni faida ya kuwa na elimu nzuri.
Na labda uwasaidie watazamaji hasa kizazi hichi. Bibi Titi alifanikiwa kupata watoto wangapi labda na wajukuu?
Bi Titi alikuwa na mtoto mmoja tu, Halima, na alikuwa anakwenda naye. Mimi nina picha ya Bibi Titi na Halima labda na miaka 7, wamekwenda kwenye mkutano wa ndani nyumbani kwa Ali Mshama. Ali Mshama alifungua branch ya Tawi la Tano Magomeni, mtaa ule ambao mimi nakaa jaribu, wanasema ni katika matawi makubwa Dar es Salaam. La kwanza lilikuwa la mtaa wa Mvita, la pili lilikuwa lile la Ali Mshama. Uwane kaka Bibi Titi kaka hapa hapa yuko Halima mdogo labda miaka 7, na hapa yuko mzee Mwinjuma Mwinyikambi, Ali Mshama mwenyewe yuko pale. Ukipenda naweza kukurusha hizo picha, nazo nyingi tu.
Na lakini familia yake manake wajukuu wako wanaendelea vizuri na kama sehemu ya kutumikia.
Sina taarifa nyingi ya wajukuu zake, isipokuwa namjua mjukuu wake mmoja Dora. Tena yeye sasa hivi anaandika biography ya bibi yake.
Sawa sawa.
Dora hatujapata kukutana uso kwa macho, lakini tunaandikiana. Sasa hivi anafanya juzi wakati tunakwenda kwenye Kwiriri Festival ya Bi Titi, nikamuuliza mamake, akisema sasa hivi Dora anapitia tena ule mswada wa bibi yake, lakini karibu kitabu kitatoka.
Okay. Sawa. Mzee Mohamed, katika maisha ya binadamu kuna kupanda na kushuka, kuna changamoto za hapa na pale. Labda utusaidie Watanzania wajue ni kwa nini labda harakati za Bibi Titi zilionekana kupotea katika ulingo wa Tanzania toka mwaka 70 na kuendelea. Labda tuzungumze ni maswaiba gani au changamoto gani pia katika mambo yote mazuri ambayo Bibi Titi ameyafanya, changamoto zipi ziliweza pia kufifisha labda ya ndio ndio.
Ole ole ole, unagusa kitu kizito sana ambayo siamini kama wewe ungependa kusikia wala watu wangependa kusikia leo, kwa sababu swali limekuja, mimi siwezi kuliacha, nitakujibu kwa kifupi tu,
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio. Ndio ndio. Sawa sawa, kwa sababu ya muda ndio kidogo tu wajue ya.
sio kwa sababu ya muda. Hapana, si muda unaofanya kuliko sijibu, kwa sababu wa uzito wa ugomvi kati ya Nyerere na Bi Titi.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa mara ya kwanza Nyerere na Bi Titi wametoleana maneno ya ugomvi, ilikuwa mwaka 63 ndani ya halmashauri ya kamati kuu, na ugomvi mkubwa ulikuja sababu ya Uislamu. Nyerere alikuwa anataka kuivunja jumuiya ya East African Muslim Welfare Society. Titi akamwambia huwezi kuvunja hii, hii haiwezi. Kama kuna watu wana tatizo na Aga Khan walete hapa ushahidi.
Lakini mbona historia zinaonyesha kwamba pamoja na sababu hiyo, sababu
Niacheni nimalize.
ndio ndio. Ndio ndio.
Hawakuweza kuleta ushahidi, lakini tayari ya ile ilikuwa imeshaweka doa kubwa katika uhusiano wao.
Maamuzi doa na Mwalimu ikaishia.
Tuliacha hapa hapa, tusiende mbele zaidi hapo.
Lakini kuna jingine labda na wewe ulisemee, ukiacha hilo la kuvuguvugu la kuanzisha hiyo chama cha Uislamu, lakini kuna swala la kupingana na maazimio ya Arusha, azimio la Arusha hasa kuhusu 67 baadaye.
Yeah. 67.
Hilo nalo linaonekana kwenye historia lilichangia kwa sehemu kubwa kuonekana kwamba hakuelewana na misimamo ya Mwalimu kuhusiana na umiliki wa mali na zile, kwa kimsingi azimio la Arusha nadhani unalifahamu.
Sasa Azimio la Arusha si alipinga Titi peke yake, watu wengi sana walipinga. Mimi babu yangu alipinga, na babu yangu, bahati mbaya namtaja babu yangu, babu yangu ni katika waasisi wa TANU Tabora mwaka wa 54, na vile vile alikuwa ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi wa reli Tanganyika Railway African Union TRAU, kwa chama kina nguvu sana. Babu yangu Salum Abdallah, yeye alikuwa ndio mwenyekiti na katibu alikuwa Kasanga Tumbo. Walipingana sana Mwalimu katika hilo. Kwa hiyo si Titi peke yake alipinga ile.
Ndio.
Ndio nasema haya maswali tuyaache, si muhimu tena sasa. Tumeshapita.
Sawa sawa.
Yanaleta Waingereza sema bad taste in the mouth.
Ni kweli.
Yashapita.
Ni kweli. Na tunapozungumza harakati, historia za mwanaharakati yoyote, historia za mtu mkubwa kama huyu, kwa lengo la kutoa elimu kama tunavyosema kipindi cha Wakongwe, kisima cha Wakongwe, ni vyema safari nzima ikajulikana. Ndio maana nimesema katika mabonde na vilima, kila binadamu ana mabonde, ana milima, ana miteremko yake. Nadhani tumeshazungumza kwamba watu wafahamu kwamba ilifika, pamoja na mambo mazuri waliofanya na Mwalimu Nyerere, ilifika wakati walitofautiana. Lakini mbaya zaidi, historia inaonyesha alifika hatua hata ya kufungwa, kuwekwa ndani.
Ole
Sasa katika historia kama hii, kwa sababu sisi tunaamini watu wenye misimamo, wanaharakati, hiyo ni njia yao mara zote, siku zote.
Ole, unakwenda mbali sana.
Ndio, ndio.
Mimi kuleta karibu.
Ndio, ndio.
Chama cha tano, kadi namba 7.
Ndio.
Tuanze kadi namba 6, namba 7, John Rupia. Kadi namba 6 anaitwa Dome Okochi Budoi, Mluya kutoka Kenya.
Ndio.
Kadi namba 5 ni ya Dennis Phombeah Mnyasa. Kadi namba 4 ni ya Dossa Azizi Waziri Dossa Azizi. Kadi namba 3 Abdul Wahid Kleist Sykes. Kadi namba 2 Ali Kleist Sykes. Kadi namba 1 Julius Kambarage Nyerere.
Na Bibi Titi kadi namba?
Yeye kadi namba 17. Nyerere ameacha kazi Pugu, amekuja kukaa nyumbani kwa Abdu Sykes. Abdu Sykes ndo alimweka Nyerere pale. Nyerere hajapata kumtaja Abdu Sykes mahali popote,
Wote waliomsaidia.
wala hajaonyesha kwa watu kama alipata kujua na Abdu Sykes. Abdu Sykes amekuja kupata medali ya Mwenge wa Uhuru yeye na mdogo wake katika kumbukumbu ya miaka 50 ya uhuru. Profesa Harub Othman alimuuliza Mwalimu Nyerere baada ya kutoka kitabu cha Abdu Sykes. Mwalimu Mohamed Said ameandika kitabu hiki, The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism, na amekutaja sana kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki mwalimu, si tu kama kimebadilisha historia yako, kimebadilisha historia nzima ya Tanganyika. Mwalimu Mohamed Said anasema TANU hukuanzisha wewe, TANU ni brainchild ya Abdu Sykes na Hamza Mwapachu. Mwalimu, lazima na wewe uzungumze. Mimi nakuomba hii tumalizie hapo bwana.
Sawa sawa. Nadhani lakini katika kuzungumza historia ni jambo jema kujua kwamba kama hayo watu wajue, kwa sababu kimsingi kwa vijana wa sasa wanataka kujua huyu Bibi Titi aliishia wapi, ilikuwaje.
Ole wewe Masai wewe. Wewe Masai.
Kimsingi tunasikitika kwamba katika safari nzuri ambayo Bibi Titi ameianzisha na sisi tunatambua mchango wake katika taifa letu, ni kitu ambacho lazima tukienzi, kwa sababu mchango mkubwa huo aliofanya Bibi Titi kabla na baada ya uhuru ni kitu ambacho lazima tukienzi.
Ole.
Labda nikuulize, ni wapi Tanzania sasa kama serikali labda waliweza labda kwa wakati wote ule, aidha baadaye sana, kuweza kumtambua Bibi Titi kama mojawapo ya watu waliochangia nchi hii?
Hawajamtambua Bibi Titi, hawajamtambua.
Ya, kwa sababu kuna mahali nimesoma wanasema mwaka 92 aliweza kutambuliwa kama one of the Wale mashujaa wa Tanzania.
Kwa sababu ilikuwa hawana budi, hawana budi.
Eh, eh, eh.
Titi huwezi kumfuta kwenye historia ya TANU.
Ndio, ndio, ndio.
Abdu Sykes waliweza kumfuta kwenye historia ya TANU.
Mhm.
Hakuna mtu alikuwa anamjua Abdu Sykes. Ukisema kila sasa unajua watu wa biashara tu hawa.
Mm.
Mpaka mimi nilipoandika kitabu hicho.
Mm.
Bititi hawajamtambua mpaka leo hawajamtambua.
Mm.
Ile festival ile.
Mhm.
Ile festival ile.
Ndio.
Na ni juhudi ya watu wa Rufiji wenyewe na kiongozi wao Mchengerwa. Ndio wamemleta Bititi. Maka kumtambua mtu ni historia isomeshwe kama inavyotakiwa. Mimi nimesoma historia hii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Government and Politics in East Africa.
Sawa sawa.
Walimu wangu wananisomesha historia na ndio ilikuwa chimbuko la mimi kusema hiki lazima historia ni nikopi. Nilikuwa nawaambia walimu, hii historia mnasema sio historia TANU hiyo.
Ndio.
Nenda ofisi ya TANU, hakuna picha ya Abdul Sykes wala Mzee Kleist pale, wala Sheikh Suleiman Takadiri wala Sheikh Hassan bin Amir, hukuti wala Bi Titi Mohamed, hukuti pale.
Hakuna.
Mimi juzi nilikuwa katika sherehe za CCM, nilikuwa maktaba ya siku ya pili tarehe 6, nilikuwa kwenye maktaba ya CCM Dodoma. Mara ya mwisho nilikwenda pale mwaka wa 86 87. Nimekuta picha pale, mimi nimewapelekea picha nyingine, nikamwambia nyinyi hizo picha zote mlizoweka sio picha za kukaa hapa. Mbona hapa simuone Sheikh Hassan bin Amiri? Mbona simuone Sheikh Suleiman Takadiri? Mbona simuone Bi Tatu Biti Mzee? Hawa ndio watu walikuwa na mwalimu. Kuna picha mwalimu kapiga mwaka 55. Safari ya kwanza wanakwenda Yuno. Hapa yuko Bichiku Biti Mzee, Bichiku Biti Saidi Kisusa. Afu anafuata Bititi Biti Mohamed. Afu hapa anakuja mama mmoja jina lake sijapata. Afu anakuja Nyerere mwenyewe. Afu anakuja Lucy Lameck. Afu anakuja Tatu Biti Mzee. Mbona picha mjaweka pale? Mnaweka picha tu manake mnaokota tu picha mnaokota. Lakini picha mtu akiona sema hii kumbukumbu hapa. Mbona simuone hapa Sheikh Haidar mwenye mvua? Hao ndio watu walikuwa watu wake Nyerere mkono wa kulia. Mbona simuone Abu Said hapa? Mbona simuone baba yao?
Sawa sawa.
Bado hawajakubali historia hii.
Ya, nadhani swala la historia ni kama ulivyosema, ndio maana tunajaribu kutafuta watu kama nyinyi kwa ajili ya kuweka historia sawa, kumbukumbu sawa.
Bado wanaiogopa.
Na ni tatizo sio tu kwa Tanzania, ukienda South Africa pale utakuta anazungumzwa Mandela tu, Nelson Mandela, lakini kuna watu ambao walikuwa mstari wa mbele pengine hata zaidi ya Nelson Mandela, kina Stephen Biko na wengine wengi, lakini ukiangalia historia ni kama vile inameza.
Sikiliza bwana. Ole, mimi nimefika Soweto Museum Johannesburg, nimefika.
Ndio.
Na nimefika Robben Island, nimefika kote. Naijua vizuri historia ya South Africa. Na nitakwambia wamejitahidi kuwaenzi mashujaa wao wote, huwezi kutufananisha na sisi.
Walau wamejitahidi ya.
Sisi hatuna kitu.
Of course kweli.
Hatuna kitu sisi.
Sisi wao wana wafadhali.
Na hata kitabu changu na miaka 25 wanakiogopa. Hata kufanya reference. Wanaogopa kufanya reference. Kwa hichi kitabu kipo. Wanaogopa. Hofu. Ndio maana nilipoanza swali nikamwambia, oh, hebu tuliwache hili bwana. Mimi ndio nikwambia wewe Masai wanasema hata shujaa wewe. Unaoga wewe.
Ya hizo sisi wanaharakati, hizo taarifa ndio kwetu muhimu.
Muhimu.
Taarifa ambazo wengine hawataki kuzizungumza na wengine wanaziogopa, sisi tunapaswa tusiogope.
Nikwambie kitu ole.
Na ndio maana Mwalimu Nyerere angeogopa pamoja na Bibi Titi kipindi hicho, pengine tusingekuwa na uhuru.
Sijakutana na mtu akaniuliza maswali mazito kama wewe. Sema huyu anataka kuleta nini leo huyu eh? Sio nataka tuje hapo tufanye kipindi tunywe chai vizuri tuondoke, hata kuleta habari gani sisi hizi?
Yeah. Hii ndio kisima cha wakongwe na huyu ndio Bibi Titi tumemsikia. Labda leo kwa labda kusema ukiacha sasa Bibi Titi, ni mwanamke gani mwingine kwa miaka hiyo hiyo eza ya mwanzo baada ya uhuru au ambaye labda tuseme na baada ya uhuru anaweza kukaribia hizi unaona kukaribia karibia viatu vya Bibi Titi?
Kusema kukaribia, Bibi Titi alikuwa mbali sana.
Ndio.
Tutawataja wengine lakini walifuata nyayo. Lakini kumkaribia Titi ni kama kusema nani anaweza kumkaribia Mwalimu Nyerere? Hakuna. Huo ndio ukweli.
Sawa sawa. Na ndio hicho ambacho sasa tunakipenda sisi kwamba watu Wajenge ujasiri, wanawake wajengewe uwezo wa kupanda bila kushikwa na mkono na mtu yoyote.
Mkono viti maalum hiyo ondolewe hii
Yeah, kama wakati huo Bibi Titi kwa miaka hiyo na ambapo tulikuwa tu elimu iko chini, tulikuwa tuna udini sana miaka hiyo, tulikuwa tuna utamaduni sana miaka hiyo, dunia bado ilikuwa giza, aliweza kufunga Iberia.
ile Na aliweza kuvunja ile beria
Kwa hiyo tungetegemea labda miaka 60 baadaye tungekuwa na kina Bibi Titi wengi sana ambao pengine majimbo yetu haya mambo ya viti maalum tusingekuwa nayo leo.
wengi, lakini ilikuwa lazima tuwafanyie kwa sababu ya mila zetu, lazima tuwafanyie lile kuwasukuma mbele.
Ndio. Sawa sawa. Lakini tuna kizazi sasa hivi ambacho kiko katika mwanga, kiko katika mazingira ambayo kuna kila sababu ya kumwezesha au kutoa nafasi ya mwanamke kushine, kuonekana na kushiriki katika mambo ya uongozi na mambo mengine. Wewe unashauri nini vizazi vya sasa, hasa kwa ukizingatia kwamba unaifahamu vizuri historia ya Bibi Titi?
Aha, ni kuwa sasa watu sasa hivi wajiamini, kuwa wasiwe na ile aibu ya kurudi nyuma, ni kuwa sasa hivi milango yote kwa wazi. Maana hata kutizama katika kazi leo, kazi hakuna kusema hii kazi ya mwana. Mimi nashangaa siku hizi unakwenda katika majumba unatafuta kafundi rangi, anakuja binti na kavaa nani, kavaa nguo zake za kupiga rangi. Fundi rangi mmoja ndio anasema ndio mimi mzee, vipi? Zamani kwa hakuna kitu kama hichi. Kwa hiyo tunakutoka katika mstari mzuri, tunakwenda vizuri. Mafundi makenika watoto wa kike wapo.
Sawa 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 sawa.
Nilikuwa Zanzibar na unaona bajaji anaendesha binti wa kike.
Basi.
Wewe ndio dereva, sasa ndio mimi mzee. Kwani vipi? Kabla nilikuwa nataka kujua tu. Basi ndio hivyo.
Sawa sawa. Basi tunashukuru ndugu watazamaji, mwisho wa kipindi chetu cha Kisima cha Wakongwe, na leo tumebahatika kuwa na mzee wetu Mohamed Said. Kama mlivyosikia mwenyewe, ana historia ndefu, ni kisima kweli cha historia ya nchi hii, ni kisima cha historia ya baadhi ya wakongwe kama Bibi Titi, Mwalimu Nyerere na wengine wafanyabiashara wa mwanzo waliosaidia vuguvugu la kupatikana kwa uhuru Tanzania, familia nzima ya Bwana Sykes. Ukitaka kupata taarifa nzuri zaidi kuhusu waliochangia kupatikana kwa uhuru, mtafute mzee Mohamed Said, anapatikana Magomeni na ana vitabu vyake vingi ameviandika 10. Mnaweza mkavipata kwa ajili ya kupata historia zaidi ya michango ya watu wengine wengi ambao pengine hawafahamiki waliochangia katika kulijenga na kutafuta uhuru wa taifa letu. Asanteni sana.